Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kuna mambo makubwa mawili. Kuna mahali ambapo mtoto amepatikana kwenye pagale. Sasa nikaambiwa kwamba walikuwa wanatamani kwamba mwenye pagale na yeye akamatwa. Sasa nikasema jeshi la polisi lina njia zake za kuwabaini waliofanya. Mapagale ni maeneo tu kama vile mtu anavyoweza kukamatwa na akauliwa mahali penginepo na sio kwenye pagale. Kwa hiyo kama huyo mwenye pagale amehusika, vyombo vya dola vitabainisha. Lakini kuna mama mmoja na kuna baba mmoja ambaye ndiye alikiri huyo mama kwamba yeye alifanya mauaji kwa kushirikiana na baba mmoja. Sasa huyo aliyekiri na huyo baba aliyekuwa amekimbia ndio waliokamatwa mpaka jana saa 2, na kwamba hivi ninavyozungumza wapo ndani. Sasa kama watakuwa walishirikiana na watu wengine, basi wao ndio wataeleza kwa jeshi la polisi, na jeshi la polisi litawakamata wote ambao walikuwa kwenye huo mnyororo wa kusaidiana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana, msije pengine mkaona huyo mama au nani kwenye hilo pagale yuko nje mkasema jeshi la polisi limehongwa. Hapana, jeshi la polisi haliwezi kuhongwa katika kirahisi kwa namna hiyo. Lazima tuhakikishe kwamba haki inafikia mwisho. Na hii tabia katika mkoa wetu wa Kagera tunawathibitishia kwamba itakwenda kukomeshwa vizuri mno, kwa sababu tunavyo vyombo vya dola ambavyo vina weledi na utambuzi wa kutosha. Na ndio maana tumekuwa tukifanya vikao na maafisa tarafa wetu, tunafanya vikao na watendaji wa kata, watendaji wa mitaa kuhusu kuilinda amani katika kata zetu, kuilinda amani katika mitaa yetu na kuilinda amani katika tarafa na vijiji vyetu vyote. Kwa hiyo mimi niendelee tena kuwapa pole, lakini zaidi tuwe na utulivu. Kifo huwa kinaweza katokea kwa njia ya mauaji au hata kwa njia nyingine ambazo Mungu ameamua. Kwa hiyo hawa wote jamani, lakini nitoe pia elimu, tujitahidi sana pia hata sisi kuwalinda watoto zetu. Hata kama wanakwenda kucheza mahali, tujue wanacheza wapi, wanacheza na nani, wanacheza na watu gani. Tusiachie tu watoto wakaenda, wanaweza pia hata katumbukia kwenye mitaro. Huku nimeona pia kuna mitaro mingi, mvua zikinyesha sana anaweza akatumbukia huku. Mwingine anaweza akataka kumuua mwanao akamsukumia tu kwenye maji, yeye mkasema amekufa kwa njia ya maji, kumbe amesukumwa na mtu. Kwa hiyo niwaombe sana tuwalinde hawa watoto. Mheshimiwa Rais Samia anawapenda watoto hawa, tuwalinde watoto hawa. Nyinyi wazazi mnawapenda watoto hawa, tuwalinde watoto hawa.
Mwezi wa 9 2022 Mani ameuawa kwa kunyongwa shingo mpaka kufa. Na siku hiyo tulifanikiwa kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye alikiri kwamba alishirikiana na mwenzake, ambaye mwenzake alitoroka baada ya kutekeleza uuaji huo. Lakini jeshi la polisi liliendelea na juhudi. Kwa hiyo hivi ninavyokuja hapa kumpa pole mama huyu, tumefanikiwa jana saa 2 usiku kumkamata huyo mtuhumiwa wa pili. Kwa hiyo tunawashikilia watuhumiwa wawili wote ambao walihusika na mauaji ya mtoto Aisha mwenye miaka 3 na miezi 8. Tutahakikisha mara moja watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba maovu yote ambayo yanafanyika kwenye mkoa huu ambayo ni jinai, sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kushughulika nayo, na tutamtafuta yoyote kokote ambaye anahusika na matukio haya hasa ya mauaji katika mkoa wetu. Nivishukuru sana vyombo vya habari sasa pamoja na kamati za amani ambazo tumeomba na wanasiasa, vyombo vya habari muendelee kusema yale ambayo kamati zetu za amani na viongozi wetu wa kisiasa na wa kiserikali ambavyo wanasema juu ya kuacha hasira za ajabu, kuacha matukio ya mauaji katika mkoa wetu. Kwa vyombo vya habari sasa mna jukumu la kuyachukua haya ambayo kamati zetu za amani zinasema, mnachukua haya ambayo wakuu wetu wa serikali wanayasema, kuyatangaza kwa wananchi wetu kwamba waache. Lakini sisi jeshi la polisi tumejipanga na tutamshughulikia yoyote. Kwa hiyo mama, nikuhakikishie hakuna mtu ambaye ataachiwa katika hao watuhumiwa wawili ambao wamehusika kumnyonga mwanao.
Asante.
Nikuhakikishie kabisa hatutawaachia kwa sababu vyombo vya sheria vitafika. Kwa bahati nzuri hatuwezi kuwataja hapa. Tulisema aliyekuwa amekimbia baada ya kutekeleza na yule mwenzake mauaji ya kumnyonga huyo mtoto tumemkamata jana saa 2 usiku.
Asante, asante.
Mauaji. Kwa wananchi wote tunaomba hiyo kuwa na subira, na ninyi tunawataka muwe wavumilivu. Muendelee kuwa wavumilivu hata katika kipindi kigumu, lakini jeshi la polisi liko macho na kila wakati tutashughulika nao kokote walikokimbilia hao ambao wametekeleza mauaji sehemu mbalimbali za mkoa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.